Wanatarajiwa kufanya kura ya maamuzi ya kuongeza hatamu ya uongozi kwa Rais Pierre Nkurunziza. Mwanahabari Mark Namaswa yumo nchini Burundi na hii hapa taarifa kuhusu matarajio ya wenyeji wa Burundi.
Wanakijiji wakikongamana kuaga buriani wenzao eneo la Ruhagarika, mpaka wa Burundi na Congo DRC. Haya yakiwa matokeo ya shambulizi la Mei 11. Hili ndilo eneo la maziko ya wanakijiji 26 wa shambulizi. Kosa lao kuu likiwa kuishi karibu na mpaka wa Burundi na Congo DRC. Kwa mujibu wa viongozi akiwemo gavana wa eneo hili, makundi yaliyojihami mipakani ndiyo donda sugu eneo hili, wakitoa mtazamo wao kuhusu hali ya mambo.
Après ce groupe
Especially if you remember in 2014, there came a group of a first army group from Rwanda who attacked our community from Bukinanyana. But fortunately, our army worked hard and they pushed them back to Rwanda.
As a country have condemned it in the strongest terms possible, because we believe any Burundian who has grievances should not in any way use the blood of innocent Burundians in order to send a political message.
Lawama inazidi kuelekezewa mataifa jirani, haswa Congo DRC na Rwanda.
Au watu wakamatwe, akisha wawashtaki kwenye madaraka, akisha wende jela ama wawapike ingine fimbo mrefu sana, juu hiyo vitu hatuwezi kuvitika hata kidogo.
Je crois que I believe that all means is being used to destabilize the situation in Burundi will not succeed.
Burundi inaelekea kura ya maamuzi, taifa hilo la watu takriban milioni 11 likitumai kujizoa kutoka kwa sifa za jadi za misukosuko. Mark Namaswa, KTN News, Cibitoke, Burundi.
Wakulima wa mpunga kutoka kaunti ya Kisumu.